Wewe kijana wewe.
Wewe kimya, na naomba ukae utulie hapa. Sitaki kusikia ukiongea. Mimi ndiye kusema. Kaa. Wanabugaru wote, leo ni sherehe nzuri, ni siku njema ya kumwapisha mtawala wa ardhi ya Bugaru.
Hapana, hatuwezi kukubali. Kwa nini mnavunja mila na desturi zetu?
Lubulaga, kamata huyu chinja.
Hapana, hapana.
Kimya. Nani anaongea? Nani anainua kichwa? Huyu ni mfano kwa yeyote atakayethubutu kuinua kichwa au kuongea na chinja. Majabali,
Ndio mfalme.
nikigeuka unisaidie kuangalia huku nyuma, anayeongea ni kuchinja.
Ndio mfalme.
Unisaidie kuangalia. Kuanzia sasa naenda kuweka sheria ambazo zitatusaidia, zitatuongoza katika utawala wangu wa ardhi iliyotukuka ya Bugaru yenye mchanga uliobarikiwa kuliko michanga yoyote ambayo mshawahi kukanyaga. Sheria namba 1, sitaki kusikia mtu anaenda kanisani, sitaki kusikia mtu anasali. Hiyo ni sheria namba 1. Sheria ya pili, nitaenda kuchagua wanawake watakaonihudumia kwa kipindi nitakachokihitaji mimi mwenyewe, awe ni mke wa mtu, awe ni binti hajaolewa. Nikishakutaja sitaki ubishi. Wewe nyanyuka, kakae karibu na kiti cha mfalme, fanya upesi, kaa hapo. Inua kichwa wewe, nyanyuka, kaa pale. Nimesema kaa pale. Nyinyi ndiye mtakayemhudumia mfalme kwa kipindi chochote nitakachohitaji. Mmenielewa? Wewe umenielewa? Sheria ya mwisho, kwa yeyote atakayebahatika kujifungua mtoto wa kiume, afadhali umlete we mwenyewe kabla hujafatwa na jeshi la mfalme wa ardhi ya Bugaru. Maana mtoto wa kiume ndiyo sadaka ya kuwalisha mizimu na kuendeleza mila na desturi za ardhi yetu iliyotukuka. Mmenielewa? Huko mnakopita, yeyote atakayebahatika kuona binti mzuri, maana mabinti wazuri ndiyo chakula changu katika utawala wangu wote. Bugaru oye! Naombeni mshangilie kwa shangwe. Bugaru oye!
Jirani, hata salamu hakuna.
Jamani, jirani sitaki ya Bwana wali kupikia wanafunzi huko.
Karibu jirani, hata salamu kidogo basi.
Jamani. Asante za hapa.
Njema jirani, karibu.
Asante jirani. Na umepumzika, umetoka shamba?
Nimepumzika, nimetoka shamba mwenzangu.
Asante jamani.
Karibu.
Jamani, asante.
Jirani karibu.
Asante jirani.
Za siku.
Nzuri.
Karibu jirani yangu.
Asante.
Jirani, nasikia mliitwa kwa mfalme.
Ndiyo jirani. Tuliitwa jirani. Hey. Aliagiza sijui migambo, sijui makamanda wake wakaja kunikamata mimi na watoto wangu wote.
Mlikamatwa kwa kosa gani?
Ndiyo. Hakuna kosa jirani, tukapelekwa mpaka mle, nikakuta wamama, wadada, watoto, tukafungiwa kwenye chumba wote. Na cha kushangaza zaidi, mfalme akaja na kwambia, akavua nguo, akaanza kumbaka mmoja baada ya mwingine hadi watoto jirani.
Mungu wangu.
Na cha kushangaza zaidi, anatuingilia mpaka kinyume na maumbile jirani yangu.
Kinyume na maumbile, mfalme wetu ambaye kwa anataka kutuongoza vizuri katika kijiji hiki anafanya mambo kama hayo.
Yani huyo huyo unayemjua. Yani jirani, jirani yangu.
Habari zenu?
Salama.
Salama.
Hivi nilichokisikia ni ukweli au labda masikio yangu yananidanganya?
Hata mimi nimebaki mdomo wazi.
Mfalme huyu huyu ninayemjua huyu anadiriki kuwaingia wanawake, watoto na wanaume kinyume na maumbile.
Ndio, mimi ndo nimefanywa hicho kitu.
Yesu wangu, ama kweli kijiji hiki kinatisha kwa uovu. Mungu, huenda hatujui tunachokitenda, lakini tunaomba utusaidie Mungu wetu. Naomba niwaambie watu wa Mungu, inatupasa tumtumaini Mungu aliyoko juu mbinguni na sio kufata matambiko na mila za huyu mfalme. Mungu yupo, anajua. Tusimame tuombe. E Mungu, asante kwa kutulinda na kutuongoza. Tunakushukuru hata kwa kutufanya tuwe hai mpaka siku ya leo. Tunakuomba Baba, utusaidie katika haya mapito tunayoyapita, watoto wa kike na watoto wa kiume na watoto wetu kabisa ambao ni wadogo. Tusaidie Mungu wetu. Asante Baba kwa sababu wewe ni mwema. Ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Jamani, haya mimi ngoja nichote maji niende nyumbani. Haya. Haya, mbaki na amani ya Bwana.
Jirani, mimi ngoja niende nikapikie wanangu. Eti
Mwanangu Rebeka, unalilia nini? Unalilia nini Rebeka?
Baba!
Baba kafanyeje?
Alifanya vitu vibaya.
Vitu gani kakufanyia?
Kanibaka.
Aya. Baba Rebeka, kwa nini umelala na mwanao? Mimi sikutoshi. Mbona umembaka mwanao?
Na uishie hapo hapo. Ukiendelea nitakuchinja.
Jamani, huyu mfalme nchi anaipeleka wapi jamani? Watu tunafanyia vitendo vya ukatili namna hii, hatuna hata sehemu ya kukimbilia. Yaani mtoto anageuza kuwa mke mwenza na mama yake jamani.
Tumejia sadaka mfalme.
Amna.
Haujui kwamba mwanao sadaka mfalme?
Hapana mwanangu.
Toa mtoto.
Wewe ni mwanangu.
Twende sasa.
Wali waneka kahe.
Nilikuwa naye ndani.
Mayo.
Nilikuwa nacheza naye ndani.
Oneka ngweijo.
Baba Yohana, tulikuwa naye ndani Baba Yohana.
Tikela ufalume oyo.
Baba Yohana, mtoto wangu amechukuliwa na maaskari wa kwa mfalme.
Kwa hiyo
Nadhani unajua kinachofuata.
Leta mtoto bana.
Mimi mwanangu hamna.
Hebu leta. Leta. Mwache mtoto.
Mbona lia nini? Ameenda nani? Ah, mke wangu wewe. Sasa kwani umemtoa nje? Nilikwambia kabisa jamani. Si. Mke wangu nilikwambia kabisa mtoto wa kiume hapa kijijini sasa hivi ni shida, ni kumficha ndani. Mbona umemtoa nje mke wangu? Ha? Mke wangu, hiyo ni tatizo kubwa hapa kijijini sasa hivi. Mfalme siwezi kumfanya chochote, hata kama nikikufa siwezi kwenda kufanya chochote, na mimi nitaenda kufa vile vile mke wangu. Ah. Mke wangu ndio tumeumia hivi. Kwa nini wewe umejisahau hivyo jamani?
Habari yako?
Nzuri kaka.
Samahani, nadhani katika mazingira wewe ni mwenyeji.
Mimi mwenyeji.
Samahani, nimesikia hapa maombezi ya kimungu Mungu. Unaweza kunipa maelezo kuhusu familia hii?
Hapo kwa mzee John?
Yeah.
Hapa wenyewe kazi yao kuabudu, kuimba, hakuna kitu kingine. Mfalme akiitisha kwenda kutambikia, hawaendi.
Sasa
Yaani wenyewe hata vitu vyote vya mfalme hawashiriki. Yaani uwaambie nini sasa?
kwa niambie kwamba na wenyewe wana utawala wao.
Wenyewe wana utawala wao na Mungu wao tu, hamna kingine.
Basi siku njema, asante.
Haya.
Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Alfa na Omega.
Hodi. Hodi.
Nasikia kuna watu wanabisha hodi huko nje.
Na mimi nimesikia dada.
Hodi hapa.
Karibuni. Bwana Yesu asifiwe.
Ndo nini? Taarifa, familia yenu inahitajika sasa hivi kwa mfalme.
Kwa mfalme?
Twende.
Kuna nini?
Efamilia ying'we ītihusījaga na mila na desturi koja.
Ni kweli Familia yetu haijihusishi kabisa na mila na desturi za kifalme, kwa sababu sisi tuna Mungu tunayemwabudu, Mungu aliyoko juu mbinguni, na sio kufata mila na desturi za mfalme.
Subiri, twende.
Hatuendi. Nendeni mkamwambie mfalme wenu kwamba hatuendi tena, iwe mwanzo na mwisho kutuijia kwenda katika mila na desturi za kifalme.
Ah, huyo dada mkali, twende.